Ng'ato konya gi loko manyien bende.
Mtu anisaidie na tafsiri mpya.
Muma mar loko manyien ng'ama nigo omiyago.
Mtu anisaidie hapa na Biblia tafsiri ya mpya.
Muma wacho niya e Samuel mokwongo 15.
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 15
Mar ariyo niya,
la pili ya kwamba
Jehova mar ogendini owacho kama,
Jehova ya umati wa vita amesema ya kwamba
aseneno gima Amalek notimo ne Israel,
nimeona chenye Amaleki alifanyia Israeli,
kaka noriwo nyimgi e yo kane gia Misri.
jinsi alienda mbele yao katika njiani walipotoka Misri.
Koro mondo idhi ibe iked gi Amalek,
Ipo ndiposa sasa uwalete Amaleki
kendo duto ma gin go mondo ikethi chutho.
na yote walio nayo uharibu yote,
To kik ineggi, to kik iwegi, to nineg joma chwo gi joma mon,
na usiwawache, na utaua wanaume kwa wanawake
ng'ama nyathi kod en madhodho,
na mtoto hata yule ambaye ananyonya,
rwedhi gi rombe, ngamia gi kenje duto.
mifugo, ngamia yote.
Muma mar ariyo ni Zaburi 9 matindo 9 wacho niya nyaka 10.
Biblia ya pili iko katika Zaburi 9 aya ndogo 9 mpaka 10 inasema,
Ruoth Nyasaye ema jomithiro ringo tony kuome,
Mfalme Mungu ambaye wale wanadunishwa wanatorokea kwake,
kendo en e kar kwe kinde mag chandruok.
na yeye ndio mahali pa amani wakati wa dhiki.
A Ruoth Nyasaye,
Ah, Bwana Mungu,
joma ong'eyi keto geno margi kuomi,
wanayekuelewa wanaweka tumaini yao kwako,
nimar in ok ijwang' ng'ato ang'ata moringo biro iri.
ndiposa wewe huachi mtu yoyote ambaye ametorokea kwako.
Muma mogik
Agano la mwisho
asome Kolosai 2
iko katika kitabu cha Wakolosai wa pili
matindo 15
haya ndogo 15 inasema hivi:
wacho niya, to bende e musalabano
na hapo msalabani
ema ne Kristo omaye joloch
ndiposa Kristo alinyang'anya washindi
kod joteko teko duto mane gin go.
na wenye nguvu, nguvu yao yote ambayo walikuwa nayo.
Kendo koselocho to nomiyogi wichkuot kosemogi e lela ka wasumbe mondo ji onegi.
Na baada ya kuwashinda aliwapea aibu kama anawaelekeza hadharani kama wanaonekana dhahiri.
Wasebiro iri Nyasachwa,
Tumeshakuja kwako Mungu wetu,
waseneno tiendi e dierwa,
tushaona wetu,
pod wan e nyimi.
bado tuko mbele yako.
Erokamano kuom selor gi teko mar warruok,
Asante kwa sababu ya kushuka na nguvu kuu ya wokovu.
iselor gi teko mar Roho Maler,
Shashuka na nguvu kuu ya Roho Mtakatifu.
iselor kod teko mar chang,
Shakufa kuja na nguvu kuu ya uponyi.
isebiro kod geno ne joma geno olal godo.
Shakuja kwa tumaini kwa wale wamepotelewa na tumaini.
Ichung' e tok wachni gi honni kod ranyisi,
Usimame nyuma ya neno lako na miujiza na ishara.
imi waneni e ndalo duto mag ngimawa.
Wacha tukuone katika maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo.
E nying Ruoth Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wamosre kamae.
Salamiane hewani.
Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu
Thuolo moro mondo wayuda Nairobi kae.
ambaye ameandaa nafasi ili mara nyingine tena nipatikane hapa Nairobi.
An Maurice Kaunda Jakanyada,
Anaitwa jinsi ametaja kwao ni Kanyada.
moloyo mago duto ng'ama owar kendo janeno mar Yesu.
Zaidi ya hayo yote ni mwokovu na mshuhuda wa Yesu Kristo.
Nyasaye noloso thuolo mondo abed Nairobi ka.
Mungu aliandaa nafasi nipatikane hapa Nairobi.
Emomiyo higani pok wanenore gi oganda mang'eny.
Kwa huu mwaka hatujaonana na umati wengi.
Ok uyiena mondo amosu dichiel ni Happy New Year.
Simnikubalie niwasalamie mara moja ya kwamba Happy New Year.
Agone Archbishop marwa erokamano
Nimeshukuru Archbishop wetu na nimesema asante
kuom weche mabeyo ma osepidhowa nyaka nyocha wabi kae.
kwa maneno mema ambayo ametulisha nayo tangu tuingie hapa.
Ne presiding bishop marwa.
Kwa presiding bishop wetu
gi Bishop ma Nairobi jatich Nyasaye Pastor Godfrey
na askofu wa Nairobi mtumishi wa Mungu Mchungaji Godfrey
kaachiel gi minwa ma Nyaogugo,
pamoja na mama wetu binti wa Ogugo,
jotich Nyasaye duto matimo wach Nyasaye.
watumishi wa Mungu wote wale wanafanya neno la Mungu.
Yiena agonu erokamano kuom yiena ayud kinde mar fulo wach moro matin e nyimu.
Nikubalieni niwashukuru ili kupata hii nafasi ya kuongea neno chache ya Mungu.
Ok an gi weche mabeyo maloyo joodwagi,
Si ati kwamba niko na maneno mema kushinda wenzetu,
to ng'wono mar Nyasaye momiyo achung' mondo awache wach moro manok.
na ni neema ya Mungu ndio imenisimamisha ili niongee neno chache.
Okinyi sani e piny Nairobi ka,
Asubuhi wa leo hapa Nairobi
odonjo saa 6:21.
imefika saa 6:21.
Adwa kawo thuoloni mondo ayal Yesu ng'ama ber ka.
Nataka nichukue nafasi hii nihubiri Yesu mtu mwema hapa.
Injili nobiro nikech chandruok.
Injili ilikuja kwa sababu ya shida.
Emomiyo abiro yalo injili teko Nyasaye.
Ndiposa nitahubiri injili nguvu ya Mungu.
Kawuono kata otek, wach e chunyi ni nyalore.
Leo hata kama ni ngumu, sema rohoni ya kwamba inawezekana.
Dakika winj amen.
Mbona sisikia amen?
Amen.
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 Kata oseriwo matek
Hata kama imekuwa ngumu, inawezekana.
to nyalore. Wach Nyasaye
Neno la Mungu
mitne en ka lweny nitie.
utamu wake ni saa zile kuna vita,
Kendo Nyasaye bedo Nyasaye
na Mungu anakuwa Mungu
kolor to loyo lweny.
kama ameshuka na akashinda vita,
To Nyasaye pok nolo.
na Mungu hajawahi shindwa.
Nyasaye be joma wigi tek ma tonggi tek osechung' e mbelene.
Mungu, wale wako na kichwa ngumu na shingo ngumu wamesimama mbele yake,
To nokalo kodgi ka tinga makalo gi kidi kopayo.
na alipita nao kama tingatinga ambaye anapita na jiwe kama anachonga barabara.
Dak ne ng'ama nyalo bedo mathuon
Mbona sioni mwenye anaweza kuwa shujaa
machal gi Farao manopenjo ni Nyasachu no to
kama Farao ambaye aliuliza huyo Mungu wenu ni nani?
nobiro.
Na alikuja.
Amen.
Amen.
Nobiro.
Alikuja.
Chieng' manodonjo ka Farao
Ile siku aliingia kwa Farao na kisu mkononi mwake.
gi ligangla e lwete. Farao nomanyo Musa ka jatangaso onge.
Farao alitafuta Musa kama kuna mtangazaji.
Abiro yalo injili ma kata chandruok no nie bwo ajuoga.
Nitahubiri Injili hata kama hiyo shida iko mguuni mwa mganga.
Injili biro gole ma kata gagi ok ogo.
Injili itaipiga hata kama napiga ile ralimali.
Haleluya!
Haleluya!
Ne, ji temo Nyasaye gi weche mag oyuma matindo.
Tazama, watu wanatafuta Mungu na maneno ya jaki yale ndogo ndogo.
Kendo inyalo nyiero to chandruok to ler.
Unaweza cheka na shida imekwama,
To abiro yalo ng'ama ber.
na tutahubiri mtu mwema.
Amen.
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 Kendo wach Nyasaye opogore gi weche mamoko.
Neno la Mungu ni tofauti na maneno mengine,
Weche wach mae pinje ka.
kwa sababu yale mambo yako katika dunia hapa
Oringo sani two term, one term.
inakimbia saa hii two term, one term.
Abiro lero milele term.
Mimi nitaeleza term ya milele.
Wating' badwa.
Inua mkono wako.
En kata wach ing'ama tin.
Wewe ni mtu mdogo,
Abiro wuoyo miwinja.
nitaongea mpaka unielewe.
Ma kata winjo ni rach.
Hata kama usikivu yako ni mbaya,
Ibiro winjo kawuono.
leo hii utasikia na itawezekana.
Kendo biro timore. Amen.
Amen.
Solomon ka Daudi wacho niya,
Suleimani mwana wa Daudi anasema ya kwamba yule ambaye ako na hekima, mwenye ako na hekima
ni ng'ama riek, ng'ama riek nyalo kalo wi ohinga ma thuondi nogero.
anaweza akapita juu ya mnara yale yalijengwa na mashujaa.
Ng'ama riek.
Mwenye ako na hekima,
Ng'ama riek kobedo e kom
mwenye ana hekima akikaa kwa kiti
to winjo ng'e ni a kanye.
inatazama ajue ametoka wapi.
Ywane picha ni moro kijana mane in go gi siruaru moyiech cha.
Hebu vuta picha yako kijana, ukiwa nayo na ile suruali imeraruka.
Nyamera ywane picha cha.
Dada yangu, vuta hiyo picha
Kaeto ibigo sani.
hapo, kuje nayo sasa.
To ka gima vision ni orumo e chamo mandas.
Ni kama maeneo yako imeishisha kwa kukula mandazi.
Adwa lero wach ma nyasoro kod higa 15 mbele.
Nataka kueleza neno inaweza ikakusongesha miaka 15 mbele.
Adwa wuoyo gi ng'ama kango ni dhi to dhi ok dhire.
Nataka kuongea na mwenye anajaribu ni kana kwamba anaenda na iendeki.
Ma kata nyo yawo higa to oketo resolutions to oneno ka wan e dwe mar ang'wen to onge mosetimore.
Alifungua mwaka akaweka maovao, lakini imefika mwezi wa 4 anaona hakuna chochote inafanyika.
Kata niketo pesa ni kamoro to pok ohala obiro, abiro lero ng'ama yawo yono.
Hata kama uliweka pesa yako mahali na biashara haijakuja, nitaeleza mwenye anafungua hiyo njia.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwake Yesu.
Amen.
Amen.
Kendo jomoko ni ka maywak ne Nyasaye.
Kuna wengine hapa wanamlilia Mungu,
Ka gima Nyasaye osedeko be ok winjgi.
ni kana kwamba Mungu amechelewa na hawasikii,
En lembe en ng'ama keto Nyasaye bedo jakosa.
na maombi yake anaweka Mungu kuwa mtu ambaye amekosa.
Niwacho ni timo to pok itimo.
Ulisema utatenda na hujatenda.
Nyasaye ka gima in ema ionge.
Mungu kana kwamba ni wewe hauko.
Aa.
Sio hivyo.
Marwa ni mar Elija.
Huyu wetu ni wa Elija.
En oko mar bal madhi wuoth.
Yeye si wa Bala, anaenda safari.
Aa. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Marwa ni iluongo ni mantie.
Huyu wetu anaitwa aliyeko,
Nyasach Musa ka Abraham.
Mungu wa Musa wa Abrahamu.
E nam.
Katika bahari yuko, katika kazi yuko, katika uchi anaitwa yuko.
Entie. E kech. Entie. E duk. Iluonge mantie. Ka lot oromi,
Kama mboga imekuchosha, anashusha nyama.
oloro ring'o. En mantie.
Yeye ni yule aliyeko.
Koro jachien owe keto ni ka gima Nyasaye onge.
Wewe usione ni kana kwamba Mungu hayuko.
Amen.
Amen.
Te wach masomo.
Na ndiyo neno nimesoma,
Ka Nyasaye olor ir Samuel ma wuod Elkana.
kama Mungu ameshuka kwa Samueli mwana wa
Odhi okone Saulo ma wuod Kish niya,
ili aende amwambie Saulo mwana wa Kisi ya kwamba
an naneno an Ruoth Nyasaye
niliona mimi Mungu
kaka Amalek noriwo e nyim Israel.
kama watu wa Amaleki walikaa mbele ya watu wa Israeli, wameikaa
Oriwo. Kaka ne gigeng'o yo naneno.
jinsi waliinuka, niliona neno lako linasumbua Mungu.
Wachni ema chando Nyasaye. Kendo oneno ka gimoro to ka gimoriwo
Alieleza ni kama kuna kitu inainuka mbele yako hivi,
e nyimi kama. Ok ichak kode wuoth.
usianze nayo safari.
Wuoth ni chako achaka to wadhiyo.
Yeye safari ulianza tu na ndio hii tunaenda.
Jalo rito kisebiro ma ka gidin e kor yo.
Huyu anangojea kama umekuja, hata kama umezuiwa katikati ya barabara.
Ka neno be isetimo.
Na hiyo ushuhuda pia umetoa,
Ka sut be waseng'iewo.
na suti pia tumenunua,
Ka marinda be waseloso.
kama marinda pia tumetengeneza,
Nyuol be wasenyuolo.
kuzaa pia tumezaa,
Jomoko be nyithindo wasepuonjo.
wengine pia tumesomesha watoto.
To eka Amalek oriwo.
Eka Amaleki ikainuka.
Amen.
Amen.
En ok okonyi kichako.
Yeye hakusaidii kama umeanza.
En sama ichako to ling' aling'a.
Wewe wakati umeanza amenyamaza.
Agone Yesu erokamano.
Nimeshukuru Yesu.
To orito yo.
Anatungojea njia.
Nitie kama orito.
Kunaye mahali anangoja.
Kendo dichwo inyalo a piny gi chandruok ma kiparo.
Wanaume unaweza toka chini na shida ukikumbuka.
Ma kiketo ng'ato mondo ipimne kaka nichako.
Ukiweka mtu upimie wakati umeanza.
Ma kaka wuon ineno wuoche tiendi to owinjo iywag molo kaka ijaywak.
Hata jinsi unaona kiatu miguuni mwako inafaa ulie kushinda jinsi wewe unalia.
To eka sama wawuoyo ni Amalek to oriwo.
Ile wakati tunaongea Amaleki wameinuka.
Badwa wating' malo.
Tuinue mkono juu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wan gi mine manoa mabor.
Tuko na wamama walitoka mbali.
Ma kata dala midakeno,
Hata hiyo boma ambayo unaishi,
chunyi ema gitweyo.
moyo wako imeingia kifungoni,
Machalo chuny Ruth ma nyar Moab.
ambayo inafanana kama roho ya Ruth wa msichana wa Moab.
Ma oa gi Naomi koonge dichuo to oonge nyathi.
Ametoka Kutana nao.
To kogik kamoro, Amalek oriwo.
Akifikia mahali Amaleki wakainuka, anaweza liana mfupa.
Onyalo riwo gi kong'o. Abiro yalo Yesu ng'ama ber.
Sema Yesu tu mwema.
Amen.
Amen.
Kaa tayari.
Bed tayari.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ojwang' ibiro konya Tobias Biani.
Tobias kuja.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ojwang' ibiro biro. Mina Tobias. Aler kode weche manok.
Amen.
Yesu paki ahinya.
Bwana asifiwe.
Wating' badwa kama.
Tupeperushe mikono.
Inyalo nyuoli e dala
Unaweza zaliwa kwenye boma
ma ka ibedo kama kigo picha
ambapo ukianza unapiga taswira
to inyalo fulo dala jirani nie dalau.
na unaweza toa dala boma ya jirani kuja kwenu,
Ma ka ng'ato olimi apoya tikoni an ma ok dalawa, ka dalawa ka baba wa cha.
ambapo wakikuja kighafla anasema hapa si kwetu, kwetu ndio pale.
To Nyasaye ni omi aoma piny.
Lakini huyu Mungu wetu anakutoa tu kule chini. Amen.
Ma omi kama e lela.
Anakuinua hivi hadharani
Ikoni dala ni te dalawa.
na useme hapa ndio kwetu.
Kata obam, kata ochung' to ma e dala.
Hata ikuwe inaenda kwamba hiyo imesimama, hapa ndio kwetu.
Kuma dhiye onge.
Pale yaenda hakuna.
To Nyasaye ma nyarado go ni.
Na Mungu nilikutana naye huyu,
En ema dwa ywak kode dala ni ma kata chunyi odagi.
yeye ndo alisimama hata kama mapepo yamekataa.
To ato igik kod dala kamoro.
Na unafika na mama kiwango fulani,
Ma kata ka ne en dala ma ute lowo opong'o,
hata ilikuwa boma manyumba yamegawanyika,
to Nyasaye orwako rafkas.
Mungu amemweka rasta.
To kiande mibedo gi plan.
Na ukitoka tu hivi,
To Amalek joma ne ok otiyo.
Waamaleki ambapo hawakufanya,
Kiolo kuoyo gi kinde ni to Amalek oriwo.
Waamaleki wanatokea tu kighafla.
Ma ok oriwo koro.
Ameinuka sasa.
Wach Nyasaye ni.
Neno hili la Mungu
Abiro wuoyo gi ng'ama nigi vision.
nitanena na yule anawazia,
Ma oneno kuma owinjo dhiye.
ambaye anaenda mahali anaelekea.
En dhako moro
Ni mwanamke fulani
makwano nyithinde abich.
anahesabu wanawake watano
To koni kargi abich ni aneno kodgi kamoro.
na anasema hao wangu watano na walenga nao mahali.
Ne.
Tazama, ukifika kwao anakurudisha nyuma.
Kichopo irgi, odhiri duogo. Yiene niya, e ngima Amalek nyalo duoki e reverse.
Mwambie ya kwamba kwa maisha Amaleki wanaweza kurudisha nyuma,
Mogoli kuma niparo ni gike.
akupeleke ulikodhania umefika, akurudishe nyuma hata moyo ufe, Na ujiulize ni faida kwa maombi.
Moduoki chien. Ma chunyi tho. Mipenj ni ero an alemo. Ate ng'eya ka.
Ni Neno.